Ambayo ulamai wameitaja, ambayo kwamba yahesabiwa ni katika takhbib, ni ishtiratu zauja talaqi ishtiratu zaujati talaqa dharratiha, ni mwanamke kuweka sharti aachwe mke mwenza wake. Na haya ni maradhi Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wana roho chafu, roho mbaya, nyoyo zao nyeusi, hata wakajipaka mikorogo, hata wakajipaka mafuta, hata wakajipaka si zaitwa makarolite nafikiri, hata wakajipaka hizo sijui, lakini utamuona sura yake ya ng'ara, lakini moyo wake mweusi. Mmoja katika mashekhe zetu asema ni mweusi titititi, sura yake nyeupe pepepepe, lakini moyo wake ni mweusi titititi. Hawa ndio wanawake ambao ikiwa yuwataka kuolewa mahali kama mke wa pili, yamwambia mume, mimi siko tayari unioe mpaka kwanza umwache yule, kwa sababu mimi siwezi ukewenza, mimi siwezi ukewenza. Mimi ndugu zangu Waislamu, haya ni masala yamo kwenye Qur'ani. Maadamu mume yuwaweza kumanage kuwaangalia wake wawili akawatimizia matumizi yao, haya ni masala yamo kwenye Qur'ani. Na mwanamke kuchukia hukumu, miongoni mwa hukumu za Mwenyezi Mungu ni kwenda kinyume na Qur'ani. Kwa hivyo ulamai wasema miongoni mwa sura ni hizi. Zamani wewe ndugu yangu, dadangu, ambaye umeolewa au hujaolewa, utakapoweka sheria kwa mumeo kwamba ili mimi na wewe tuelewane, mimi na wewe tuishi, mimi ili wewe uniowe, ni lazima yule mke wako wa kwanza umpe talaka, lazima yule umuache, basi wewe unachokifanya ni takhbib, na wewe ni katika waliolaaniwa na Bwana Mtume Muhammad, na wewe Mtume asema laisa minna, si katika Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira, imo katika Sahih al-Bukhari, Mtume hadithi ya 5144, Mtume asema la yahillu limra'atin an tas'ala talaqa ukhtiha, si halali kwa mwanamke kuomba mwenzake aachwe, litafragha sahfataha walitunkah, amimine chombo cha yule mwanamke ili aolewe yeye. Mtume asema fa innama quddira fa innama laha ma quddira laha, huyu mke wa pili anayeingia amekadiriwa chake na Mwenyezi Mungu kama alivyokadiriwa ule mke wa kwanza. Hakuna atakayekula riziki ya mwenzake, kila mmoja atakula ile riziki aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Katika hadithi nyingine, katika riwaya nyingine yasema naha an tashtaritu almar'atu talaqa ukhtiha, Mtume amekataza mwanamke kuweka sharti ya kwamba mimi sioleki na wewe mpaka kwanza umwache yule. Mtume amekataza. Katika hadithi nyingine ya Sayyidina Abu Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume Muhammad naha amekataza an yakhtuba ar-rajulu ala khitbati akhihi, mtu kuposa mahali ambapo mwenzake ameposa. Wewe wajua fulani ameposa mahali ashakubaliwa, watu wapanga masala ya ndoa, ni haramu wewe kwenda kuposa mahali kama pale, kwa sababu wewe kwenda kuposa mahali pale ni kuharibu moyo wa mwanamke. Kuna wanawake wengine huolewa maskini ni kwa sababu yule mume pengine hakumpenda sana, lakini amejikuta ameketi kwao sana. Sasa huyu amekuja, wacha ni kheri imesimama niolewe. Pengine ni mwanamke ambaye mawazo yake siku zote yuwatamani lau wewe ungelikuja ukamwoa, na wewe umenyamaza umenyamaza umenyamaza, siku washaposwa, watu washapeleka maneno, watu wametoa mali, watu wametoa tarehe. Ndugu yangu, umesimama na uhasidi kitwani, unkwenda wamposa mwanamke yule ili umharibu moyo wake. Sasa hajui aelekee kwa wa kwanza aliyekuja au aelekee kwa wa pili. Mtume amekataza naha. Mtume SAW sallam katika mambo aliyekataza amesema Mtume, wala tasalu almar'ata talaqa ukhtiha. Mtume amekataza mwanamke kuomba ndugu yake kuachwa, litaktafia ma fi inaiha au safahata, ili amwage kilichomo katika chombo cha mwenzake. Haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza, na hii ni sura ya tatu. Sura ya nne.